Ni fahari kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili ya Ibilisi.
Amen.
Amen.
Fahari ya kijana ni nguvu zake, lakini Mungu amewaandikia vijana kwa sababu mnayo nguvu. Tunapoelekea kipindi hiki cha maombi, mtumishi wa Mungu Mndala, fahari ya kijana ni nguvu zake, na tunaweza kuona vijana wengi wametekwa, wengi wameshikiliwa magerezani, wamefungwa. Maana yake mtu aliye mateka hawezi kutumia nguvu yake. Na Biblia inasema mtu mwenye nguvu alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Yesu anasema mtu mwenye nguvu anapolinda nyumba yake, vitu vyake vyote viko salama. Lakini akija mtu mwenye nguvu kuliko yeye akamshinda, vyote alivyo navyo hatanyang'anywa. Na Yohana 10 mstari wa 10 anasema kwamba mwivi amekuja ili kuchinja, kuua na kuharibu. Tunaona leo vijana wengi, maono ya vijana wengi yamekufa, maono ya vijana wengi yamefungwa, yamefunikwa. Tunao wasomi wengi, lakini hakuna ajira, lakini hata hatuoni ile nguvu ya neema ya Kristo kwenye maisha yao. Na hata wale ambao wamepata nuru, wamepata neema na matokeo yameonekana, bado hayana matunda. Na Yesu anasema ametuchagua, ametuandikia vijana kwa sababu tunayo nguvu na tumemshinda mwovu, na neno la Mungu linakaa ndani yetu. Nini unaweza kutuambia kwa habari ya nguvu za kijana na fahari ya kijana ni nguvu zake? Ni nini ujumbe wako kwa watumishi wa Mungu wanaotutazama? Iko familia sasa hivi wameketi wanatazama kipindi hiki, wako wana wa Mungu ambao wanafuatilia na wanatamani kusikia ujumbe ambao Mungu anaachilia kwa ajili yao. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mndala.
Amina mchungaji na pia mtazamaji kwa ujumla, asante kwa ajili ya kutufuatilia kwenye kipindi hiki. Ninafikiri kwamba maneno ya Mungu amesema wazi ya kwamba nguvu, fahari ya kijana ni nguvu zake alizonazo. Na hizo nguvu kama alivyosema mtumishi pale Mlope kwamba hizo nguvu shetani anazihitaji hizo, na shetani anajivunia hizo nguvu, lakini pia Mungu anajivunia hizo nguvu.
Yes.
Kwa hiyo ziko falme mbili zinapingana kwenye ile eneo.
Kabisa.
Maana nguvu kazi ya taifa ni kijana, lakini pia nguvu kazi ya kanisa ni kijana. Kwa hiyo Mungu anamwangalia huyu kijana na shetani pia anaangalia. Na kwa sababu hiyo shetani anaangalia kwamba nguvu kazi ya kanisa ni kijana, kwa sababu ameandikiwa ya kwamba huyu kijana ameandikiwa kwa sababu anayo nguvu ya kumshinda.
Yes. Naam.
Na shetani anategemea hizo nguvu pia kwa sababu ya kuharibu kusudi la Mungu.
Yes. Yeah. Yes.
Na shetani anajua ya kwamba Mungu ameweka kusudi lake ndani ya kijana. Kwa hiyo anatafuta jinsi gani huyu kijana asiweze kufika kwenye maono.
Naam.
Na ndipo Yeremia anasema katika sura ile ya 42 mstari wa 22 na kuendelea, anasema watu hawa ni watu waliotekwa, wamefungwa, nao wamenaswa kwenye mashimo, hapana aokoae, hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo siku ya leo kijana, tarajia hiyo nguvu na hilo tumaini ambalo limepotea ndani yako.
Amen.
Hilo tumaini ambalo limepotea ndani yako, Mungu analo kusudi, lakini la msingi ni jambo moja tu, angalia pale msalabani ambapo Kristo aliamua kutoa uhai wake, ni kwa sababu kurejeza hilo tumaini tena.
Yes.
Lakini jambo moja ambalo analiangalia kwako, anasema katika kitabu cha katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 16, anasema sitaionea haya injili ya Bwana, kwa maana ni uweza uletao wokovu ndani yako.
Amen. Ndio. Kwa kila aminie.
Kwa hiyo vijana wengi wamepoteza tumaini.
Yes.
Vijana wengi wamefika mahali na kukata tamaa na kujiingiza kwenye mambo yasiyofaa. Wako vijana wameingia kwenye ulevi, wako vijana wameamua kujiacha kwenye uzinzi, wako vijana wameingia kwenye makundi mbalimbali. Lakini shida ya msingi ni kukata tamaa. Nataka nikwambie kijana mwenzangu, usikate tamaa, tumaini lako bado lingalipo. Mwangalie Yesu pale msalabani, maana amesema amekuja kwa ajili ya watu wenye shida.
Amen.
Anasema mwenye afya hahitaji tabibu. Kwa hiyo wewe leo kijana mwenzangu, angalia tumaini lako pale msalabani. Amesema hapana mtu aokoae, watu hao wametekwa, lakini anasema amekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tegemea leo kutoka kwenye hilo shimo, tegemea leo kutoka kwenye hayo makundi. Mungu anataka utoke huko, maana liko kusudi ndani yako ambalo Mungu ameweka, na hilo kusudi anahitaji sasa lipate kutimilika kwa nyakati na wakati na majira ambazo Mungu anahitaji wewe upate kusimama.
Amen. Amen.
Asante.
Angalia msalabani, kwa sababu watu hawa ni watu waliotekwa, watu walionaswa, watu walioshikwa kwenye mashimo. Na kama watu hawa ni watu waliotekwa, maisha yao pia yametekwa. Kama watu hawa ni watu waliotekwa, haki zao pia zimeibiwa, zimechukuliwa, zimenyang'anywa.
Familia zimetekwa, haki zao zimeibiwa, zimechukuliwa, uchumi wao umefungwa kwa sababu wao ni mateka. Maana mtu mwenye nguvu alindapo vitu vyake viko salama, lakini akija mtu mwenye nguvu kuliko yeye akamshinda, vitu vyake vyote vitanyang'anywa. Uliyenyang'anywa haki yako na kuibiwa na kuchukuliwa mateka ukaharibiwa, kimbilia msalabani kwa Yesu. Uwezo wa nguvu za Mungu saa hii ukakufungue. Tunapoenda kuingia kwenye maombi haya, moyo wako jiungamanishe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Tazama ni wapi ambako shetani amekufanya mateka. Tazama ni wapi ambapo shetani amekuchukua, amenyang'anya haki yako. Familia, tazama ni wapi ambako shetani ameharibu. Kwa maana andiko linasema wazi, mwivi anakuja ili kuchinja, kuua na kuharibu na kuangamiza. Lakini Kristo amedhihirishwa ndani yetu ili kuziharibu nguvu za Ibilisi, kuharibu kazi zake. Mateka waliochukuliwa lazima warudishwe. Vijana waliokamatwa lazima warudishwe. Vijana waliofungwa na wanatumikishwa huko lazima warudishwe. Biblia inasema ni hakuna asemaye rudisha, lakini leo tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatangaza yeyote aliyechukuliwa lazima arudishwe. Ungana nasi kwa maombi haya na Mungu akubariki. Karibu watumishi wa Mungu, tunaweza kuomba na watu wa Mungu wa familia wale mahali pale ulipoanza ukatulia, uwepo wa Mungu Baba ushuke ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ziwe ndani yako, mamlaka ya enzi na ufalme wa Mungu vikatende kazi pamoja nawe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, sante kwa ajili ya familia, sante kwa ajili ya vijana, sante kwa ajili ya watoto wako, sante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umeachilia, uwezo wako ambao Mungu umeumimina ndani yao waaminio. Na saa hii Mungu wa rehema, tunakwenda kutangaza kwa neema ya ukombozi kwa ajili ya kila malango yaliyofungwa, yaliyoharibiwa, watu wako waliochukuliwa mateka, wanaotumikishwa na utumwa wa nguvu za giza, utumwa wa nguvu za kipepo, madhabahu zilizoinuka kuleta uharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Angalia angalia binti, angalia vijana, katika jina la Yesu, tunasogeza mbele wako Baba, katika jina la Yesu wote tunakomboa nafsi ya vijana na kuwaokoa nafsi ya vijana wote sawa sawa na neno lako, umesema ya kwamba watu hawa ni watu walioinuka, wamepigwa na wanatumika ndio, hapana hatimaye, hapana okoaye, hapana asemaye rudisha.
Wako watu wako wametekwa, wanarushwa huko na huko, wanatumikishwa, lakini neno lako linasema Bwana, umewaandikia vijana kwa sababu anayo nguvu. Tunaachilia ile nguvu ya neno lako ikapite ndani yao, ikawafungue sasa Bwana. Familia ile ambayo sasa mioyo yao imemiminwa mbele zako, ninaomba Bwana kaachilie neema ya ukombozi, kaachilie neema ya kufunguliwa, kaachilie neema ya kuwekwa huru.
Nami nasimama mbele yako kama mtumishi wako Bwana, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi katika jina la Yesu Kristo, tunaikomboa nafsi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunatangaza kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kwa damu ya Yesu tunabomoa kila mageti, kila mageti katika jina la Yesu tunachomoa kwenye uzinzi, kwenye uchawi, kwenye ushirikina, kwenye madawa ya kulevya, katika jina la Yesu tunawasogeza tunaachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu, achia vijana, achia vijana katika jina la Yesu.
Watoto wako ambao sasa hii moyo wao umejiungamanisha, wanayo mahitaji mbalimbali, wanayo maombi mbalimbali, ziko dhiki, iko taabu, ziko vifungo, yako magonjwa, yako mateso yaliyowashikilia, wamenaswa kwenye mashimo, wamenaswa kwenye zinaa, wamenaswa kwenye ulevi, wamenaswa kwenye uvutaji wa bangi, wamenaswa kwenye madawa ya kulevya, wamenaswa na roho za ushoga. Taifa limepoteza nguvu kazi, watu wamechukuliwa. Tunatangaza neema ya Kristo kurejesha nguvu ya madhabahu, kurejesha nguvu ya kijana, kurejesha haki zao, kurejesha misingi iliyoharibiwa, misingi iliyovunjwa, misingi ambayo adui shetani ameitikisa.
Ninakutangazia, ninakutangazia shetani maandiwa kwa damu ya Yesu Kristo, achilia nafsi za vijana, achilia vijana katika jina la Yesu, achilia hatima zao, achilia hatima zao katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo nakukomboa nakutangaza mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo.
Kwa maana neno lako linasema Bwana, misingi ikiharibika, mwenye haki atasema nini? Nasi Mungu tunaenda kusimama kwa ajili ya mahali palipoharibiwa, mahali palipoharibiwa, nguvu zako Mungu zikafanya urejesho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunatangaza uponyaji, tunatangaza ukombozi kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Tunaachilia uzima ndani yao, tunaachilia neema ya ukombozi ndani yao, tunaachilia nguvu ya ufunguliwa ndani yao, tunaachilia roho ya uhuisho tena, kwa maana Kristo umedhihirika ili kuziharibu kazi za Ibilisi.
Kwa damu ya Yesu Mungu weka Mungu weka katika jina la Yesu.
Kila kazi za shetani zikaribiwe, kila magereza yakaribiwe, kila madhabahu ya adui yakaribiwe, kwa mabinti wakafunguliwe, vijana wa kiume wakafunguliwe, familia zikafunguliwe, waliowekwa kule kwenye magereza wakatolewe kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea vijana, pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina iliyokamatwa katika jina la Yesu.
Hayo magereza ya kiroho tunakomboa kila fikra zilizotekwa, zilizokamatwa na kila kilichoinuka juu ya elimu ya Mungu, kinachojiinua juu ya watoto wako, kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunasimama kiroho na kiufalme, tunasimama kiroho na kila utawala katika jina la Yesu, na kila kinachojiinua katika jina la Yesu Kristo, tunatiisha, tunatiisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunaponya na kuharibu, tunabomoa, tunafungua kila aliyofungwa, kila kijana kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, tunaachilia nguvu ya ushindi, tunaachilia nguvu ya neema na kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kibali chako, asante kwa neema yako, ni katika jina la Yesu, amen.
Asante Bwana.
Pokea baraka za Bwana na nguvu za Mungu wetu aliye hai. Wewe ambaye umeungana nasi, siache kuendelea kufuatilia vipindi hivi vinavyokujia kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube channel, kwa njia ya WhatsApp, lakini pia kwa namna yote ile ambavyo Mungu anafikisha ujumbe huu mbele yako. Lakini pia unaweza kuungana nasi kwa njia ya simu zetu, lakini pia unaweza kushiriki nasi vipindi hivi kwa kuendelea kuachilia dhabihu yako pia kwa namba ya 0756 53 74 34. Lakini pia kwa yule ambaye unaweza kuhitaji huduma ya maombi na maombezi, piga simu kwa namba ya 0766 898303 na Mungu atakuhudumia. Tumenena nawe kwa ufupi sana, lakini mkono wa Bwana ukawe pamoja nawe kukusaidia na kukuzidisha na kukuongeza. Chukua hatua ya imani sasa, usiyakumbuke yale mambo ya kwanza, kwa maana ya kale yamepita. Umefanyika mtu mpya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Na Mungu akubariki sana.